Hii kasida yenye burudani kabisa, sharrul birri wal hasanat, ikiwa inatupeleka muda wa dakika 38, ikiwa muda saa 11 sasa Afrika na Mashariki. Tunazidi kusukuma sukuma hapa na pale. Kumbuka tunakupa fursa wewe msikilizaji kokote ulipo, tuambie kwamba ungependa kumsalimia nani ukiwa wapi, lakini vile vile utuambie kwamba ujumbe wako kwa ujumla kwa wanajamii gani. Ala kuli hali, kuna jumbe imetumwa hapa, anasema akiwa tupokee simu kwanza, alafu tena turudi kwenye jumbe tuone mambo yanaambaje. Iqra FM, hello. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wakati nawasikia hewani roho yangu yafurahia piga kama clock tu.
Shukran sana, mashallah, Allah kuhifadhi.
Alafu nashukuru Mwenyezi Mungu pia ameweza kunifungua macho. Na mawaidha yangu nawaambia Waislamu wenzangu, nawaombea dua na pia tuombeane dua tafadhali, kwa sababu unajua dua ya mwenzako inaweza kuwa itasikika mbele ya mwingine.
Tayib, tayib, tayib.
So tuombeane dua, na wakati wa mwisho huyu Ramadhani ya mwisho tuendelee na kuomba zaidi wakati wa usiku sana sana. Na tuwe na subra pia. Subra, Waswahili walisema subra ya mtaheri.
Subira uvuta heri.
Hata kama changamoto hazikosi duniani, lazima kuwe na mambo kama hayo. Natakia Waislamu wenzangu saum makbul na Ramadhani njema. Na shukrani kaka wenzangu hapo studioni kwa mnachangamusha sana sana vile inavyofaa.
Haya, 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 haya.
Na Mwenyezi Mungu awajalie heri zaidi.
Sote inshallah, sote inshallah. Shukran sana, shukran sana ndugu yangu kokote ulipo. Natumai mimi na ndugu yangu Samir Hassan hapa tumepokea salamu hizi.
Naam.
Samir, nafikiri ni jambo la msingi ama ni jambo zuri sana kwa kwamba shabiki anakuja hewani ama anatuma ujumbe akisema kwamba tunayoongea ama tunayosema yanafaidisha.
Naam. Naam. Naam.
Nafikiri ni jambo zuri kumaanisha kwamba kile ambacho kwamba tunakitafuta ama kile ambacho kwamba tunakielekeza kwa shabiki kinafikia kwa hatua, na tuhakikisha kwamba kile ambacho kwamba tunacho basi ni yenye kumfikia shabiki kwa wakati ufaao. Ala kuli hali, nilikuwa na jumbe nilikuwa nasoma hapa, anasema asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Shushain, mwanangu huyu mshikaji wangu sana kutoka Machakos, eneo jimbo lile la Machakos Masaku. Sabahi tele zifikia Abu Muhammad Muhubiri Mbwana, Radio Iqra staff wote, Fazul Faruk, Fauzia Ahmed Upper Hill, Salat Hassan, Mzee Odego, Dida Salim Abdullah, Asuman Mariam, Nazra Kase, Harun Salma bin Juma, Mbwana Mofat, Abu Huraira, Abdallah Samonje. Haya, naona simu zinazidi kutupatia, wanasema songo mbingo hizo. Kila kuli hali, Iqra FM, hello.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni Oguoka hapa kutoka namba 8.
Hukuka kutoka mitaa Kibera namba 8, unasemaje?
Niko fiti manze, lakini sasa bado niko hapa hivi Gitaru. Manze hawa watu wananitumia. Alafu nilikuwa nataka nigote Waislamu wote manze, nimesalimia Waislamu wote kwanza hiyo story. Manze alafu nipatie tu pepo yake siku ya Kiyama manze, Waislamu wote man.
Inshallah, inshallah, inshallah ndugu.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu.
Jumbe nzito nzito sana kutoka kijana mdogo, nafikiri Gen Z huyu, wanaitaga siku hizi jeshi ya Allah.
Naam.
Lakini amekuja hewani na amesema kwamba anatakia Waislamu wote mambo ya kheri na tukutane kiyama tukiwa sote ambao kwamba tuko pamoja na tuni wenye ambao kwamba tumefanya mema. Naam ndugu yangu Samir.
Naam, kuna jambo ambalo kwamba katika mwisho wa wiki kama hii tutakuwa tukiadhimisha ile safari rally kwamba itakuwa katika kuanzia tarehe 20 mpaka kwa 23. Lakini jambo kama hili tu ni nasaha pia kwa vijana ambao kwamba watakuwa ni wenye kwenda, wajichunge sana katika mwezi kama huu, wasiweze kuharibu saumu zao katika mambo ambayo kwamba yataweza kutokea.
Ndio. Umesema kuna nini?
Safari rally.
Safari Rally na inahusisha watu jumuiya ya nchi nzima.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ni wanao participate kunradhi kwenye safari rally kama ile, ama ni watu wote kwa jumla wameweza kuitwa mahali sehemu kama ile?
Kuna baadhi ya madereva ambao kwamba wanafanya mashindano kama yale, lakini kuna mambo kadha wa kadha ambayo kwamba hutokea katika vitu kama vile ambavyo kwamba ni vitu si vizuri vya kufanywa vikiwa ni ndani ya mwezi wa Ramadhani au hata ikiwa si mwezi wa Ramadhani. Lakini kwa yule msikilizaji ambaye kwamba yutusikiliza, ambaye kwamba ni kijana mdogo, ni mtu mzima, ni yoyote yule, vitu kama hivi ni vitu vya kujiepusha navyo ikiwa tutaweza kujiweka mbali, kwa sababu kuna vitu kadha wa kadha huweza kutokea. Kitumai kama mashindano kama yale yatachukua pengine siku kama 3 ama 4, kuna kule kujiweka wazi, lazima ujiandae.
Kuna pengine accommodation, vitu kadha wa kadha huweza kutokea katika vitu kama hivi. Na ni vizuri watu kama sisi ambao kwamba tuna watu tuna stara, tuna watu tunapenda heshima zetu, tuna watu tuna adabu zetu, ni vitu vingine tuweze kuviweka wazi.
Kwa sababu kwamba mna adab.
Naam. Sasa lazima wewe kama Muislamu wa kikweli, kwa sababu kuna wakati mwingine unaenda pahali wakosa pahali pa kuswali, wakosa pahali, vitu kama hivi ni vitu usivipe nafasi.
Ndio. Kwa kifupi ndugu yangu Samir, ni kwamba ni jambo ambalo kwamba limeidhinishwa tayari na serikali.
Naam.
Kwa hivyo linaanza kutokea lini?
Tarehe 20 ambayo kwamba ni kesho mpaka 23.
Kwa hivyo limeingia katikati ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam.
Kwa hivyo ujumbe ambao kwamba unatumwa kwa wanajamii kwa ujumla ni kwamba vijana wajihadhari, na si vijana tu, wazee, kina mama, kwa vijana kwa wazee ambao kwamba watakuwa siku hiyo.
Naam. Naam. Naam.
Nafikiri wengi watakuwa ni wenye kufika, sababu wengi nafikiri wanapenda sana michezo, na nafikiri ni ujumbe mzito sana Samir.
Naam. Naam. Na pengine usituelewe vibaya kwamba tumekataza watu tumesema watu waende Naam.
Ndio. La hasha wakala. Katika kuitunza dini tuwe ni wenye kuangalia masuala kama haya, yani tuangalie zile, kuna mipaka ambayo kwamba naam, hususan katika mwezi mtukufu kama huu wa Ramadhani.
Naam. Kuna mipaka ambayo kwamba sisi tunatakikana tufike. Naam.
Samir, sijui msikilizaji kama anatuelewa vizuri. Unajua kuna baadhi ya watu wataona labda tunawapiga vita, la hasha wakala.
Naam. La kabisa.
Tunajaribu kuwaambia kwamba tuangalie sana mipaka yetu katika shughuli kama hizi. Kuna scenario fulani nilikumbusha ilisema kwamba last year ama ilikuwa lini mchezo ukifanyika, kuna vitu vilitokea ambavyo kwamba ni vya kichafu, ambavyo kwamba si vya kitafsiri ya Kiislamu.
Naam. Naam. Vitu vya kusikitisha, vijana wadogo sana kuona wameenda kufanya vitu kama hivi. Pengine mzazi yajua mtoto wangu ako pahali fulani katika mwezi kama huu, ameenda Nairobi kusoma, lakini amesafiri ameenda pahali fulani.
Ndio. Ndio.
Sasa ni jambo la kusikitisha kuona vijana wadogo wakienda jogomeo, ila hali sisi tunataka waende katika njia ambayo kwamba ni sawa.
Ndio.
Hatutaki waone wameenda arijojo, tunataka tuone wameenda katika njia ambayo kwamba naam.
Kuna kisa umenikumbusha Samir, na ni kisa nafikiri ningependa kukisema kwa ajili ya manufaa makubwa na kwa faida kubwa ya msikilizaji.
Naam. Naam.
Kuna hawa tunaita ma house girls ambao kama wanachukuliwa area sehemu mbalimbali katika kufanya kazi na nini, lakini ma house girls wanapitia shida kubwa sana.
Naam. Naam.
Ma house girls wanapitia shida kubwa sana.
Wanapita.
Niambie kwa nini ndugu yangu?
Kwa nini?
Kuna baadhi ya story ambayo tumesikia, nafikiri ni story ambayo kwamba ipo na ilitokea.
Naam.
Kuna house girl fulani, bi maana wenyewe wanaita mbochi kwenye la Sheng kama sijakosea, alikuwa anafanya kazi nafikiri maeneo ya Kilimani kama sijakosea.
Naam. Naam.
Lakini huo mbochi kwa nasema malaasa fi shadid, alipata kuingiana kimapenzi na mtoto wa mama mwenye nyumba.
Naam. Kijana wa mama
Kijana wa mtoto wa mama mwenye nyumba. Nafikiri tunafahamiana vyema.
mwenye nyumba.
Kwa kuwa walikuwa kimapenzi, sasa ikawa sasa ni tabia.
Tukafikia vizuri.
Unajua wanasema tabia ni ngozi.
Naam.
Na wenyewe wanakuambia Waswahili kwamba mchovya asali siku moja akichovya sana basi mwisho huishia kuchonga mzinga. Mwisho hata kila sasa ataka mzinga wenyewe sasa ule upige.
Kule kwenye unakotoka
Sio kama unaelewa, lakini ninapomaanisha.
nakupata.
Kwa hivyo ilikuwa kama ilifika time ilikuwa sasa ni tabia sasa, imekuwa kama kidonda sasa, imezidi. Ikawa sasa si mapenzi tena, ni wapenzi. Sio kama unaelewa.
Naam.
Sasa siku moja mama ikawa anafanya fanya usafi katika hali za pita pita na nini na nini. Mama haelewi kinachoendelea. Kuna siku mama akaingia kwenye chumba cha house girl yule mbochi.
Naam.
Basi malaasa fi shadidi, mama alikutana na madawa ya ARVs. Nafikiri wengi wanafahamu ni madawa ya watu ambao wameathirika na ugonjwa wa ukimwi ama ugonjwa wa kisasa ambao tunaujua.
Naam. Naam.
Mwenyezi Mungu atuepushe mbali hivi vijana wote pamoja na wazee pamoja na kina mama. Mama kama yule alimuita mwanadada kama yule na akamwambia, vipi nimeona dawa fulani, vipi kulikoni? Akamwambia ndio mama, mimi nimeathirika na nimeathirika tangu nakuwa. So hatujui ameathirika wakati ananyonya, hatujui mwanadada kama yule ameathirika kama labda ilikuwa ni baadhi ya vitu ambavyo vimetokea. Kwa hiyo kijana ikawa ametoka tu shughuli zake, anakuja anapata kesi kama ile inaendelea. Mwanadada amepatikana na dawa za ARVs na yeye ni mwathiriwa wa ugonjwa wa ukimwi.
Naam.
Kijana kusikia kesi kama ile, basi kilio kilianza.
Subhanallah.
Kilio kilianza. Ambapo kuna nini?
Subhanallah.
Huyu ameathirika unalia nini? Ambia mama niache nilia mimi. Kuna nini? Dada wa kazi mwisho wa siku anasema nini?
Naam.
Jamani, huyo ndio alikuwa mtu wangu tukifanya mapenzi naye. Kwa vijana tuchunge sana. Nguru asije akawa nguruwe.
Asije akawa nguruwe.
Nguru asije akawa nani? Nguru asije akawa nguruwe. Naam.
Na tuzidi kukitakita katika kipindi kama hichi cha Salamu, sababu kwamba hapo utapata faida nyingi, utatoka umenufaika na jambo fulani au lile, ikiwa ni jambo la salamu, ikiwa ni jambo la kujuliana khairi, ikiwa ni jambo ambalo penda kuelimishana, utalipata katika jambo kama hili. Na tumefungua nambari zetu ndani ya 0727444454 au 0738648881. Ala kulli hali, tukizidi kusonga songa, tuzidishe kuibadisha ibada zetu. Ukiangalia sasa hivi kama leo ni siku ambayo kwamba kaunti ile ya Mombasa wanaweza kufanya ule msabaka wao ambao kwamba ni very international, wanaweza kumalizia vijana zaidi ya 72 wanashiriki katika mashindano kama yale.
Ndio.
Na tumeona katika mitaa mbalimbali Nairobi, ilikuwa ni Nakuru, tukaona pia katika nchi jirani ya Tanzania msabaka ule uliweza kuwa katika ule uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa ni vitu ambavyo kwamba tunatakikana tuzidishe, na kama alivyosema mhubiri Ramadhani Mbwana ni kwamba pia Tusiwe tu tufanye musabaka watu ni mahafidh na nini, lakini pia hatu implement yale ambayo kwamba yako pale ndani.
Ndio. Mm. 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 Ndio. Yaani Qur'ani inasomwa lakini watu hawafeel, hawapati ile feeling kwamba Qur'ani inasomwa.
Ni vizuri. Naam. Naam.
Watu wanasema watu wasisome kama kupita pita tu, kama kupiga randa vile.
Naam.
Mm.
Naam. Ikiwa tumeangalia tu ile wala taqrabu zina, lakini sasa sisi wengine hatuielewi.
Mm. Mm.
Naam. Isiwe kumeandikwa pahali fulani tumeambiwa zinu arji na sisi pia tunataka tufanye vile.
Mm. Mm.
Sasa ni vyema tujikite katika ile umbo la Qur'an.
Mhm.
Tunaambiwa Mtume alikuwa ni mwenye umbo kama lile la Qur'an.
Naam.
Umbo la Qur'an liko vipi? Mtume alikuwa ni mpole, alikuwa hapazi sauti kwa watu, alikuwa hana nyoyo za ususuavu, alikuwa hana husda, hana kibri, haangalii watu kwa jicho baya, lakini alikuwa akiwapenda watu, akiwaombea watu, alikuwa ni mkarimu, alikuwa ni akipenda yani majirani.
Ndio. Mm. Mm.
Sasa vitu kama hivi ndio takikana tuwe navyo, tuwe na vitu ambavyo kwamba tukisema sisi ni wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama mtu akikuona, pengine mtu akiona Khamis Abdallah anamkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala, anamkumbuka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mhm. Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam. Mm.
Sio tu mtu akikuona anaona huyu afanya ibada kwa sababu ya Ramadhani, huyu anafanya ibada kwa sababu ni watu wengine wanafanya.
Mhm.
Hilo litakuwa si jambo zuri, yatakikana tuzidishe haswa ibada. Na vile tumeambiwa katika mwezi kama huu, tuzidisheni kuomba, tusikose, tusikite tamaa, kwa sababu unaweza kita tamaa katika hili kumi la pili na pengine sasa ndio umefikia lile ambalo kwamba wataka kupewa.
Mm. Mm. Ndio.
Sasa ni jambo dogo sana. Jana tulizungumzia ikiwa Mwenyezi Mungu aliweza kuwasaidia watu 313 akawapa ushindi, je, wewe mtu mmoja utaona vipi?
Mm.
Sasa ni vitu ambavyo kwamba lazima tuvikite wazi, tuombe mambo mazuri, tuzidi kuombeana, tuzidi kutakiana mema, sisi baina ya sisi, mtoto baina ya mzazi, mzazi baina ya mtoto, mume baina ya mke, watoto baina ya wazazi, jambo ambalo kwamba litatufikisha mbele.
Mm. Mm. Ndio.
Tuzidi kufanya ibada, tukithirisheni ibada, tusione kwamba siku zimekuwa sana ati kwamba pengine tumekaribia, la ndo tupunguze. Sasa hivi ndo kasi yafa iwe zidi iko juu, tupunguze wakati wetu sana kufanya mambo ambayo kwamba tuona hayana msingi. Ikiwa waweza shika simu yako scroll TikTok kwa masaa matatu, hapo unaweza pata juzu kadha wa kadha, unaweza kupata faida mingi sana.
Mm.
Sasa tuzidisheni ibada, tuzidisheni kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, ala kuli hali naona ni jumbe nzito sana ndugu yangu Samir ameweza kuitoa kwa mnamo dakika kama 2 ama 3 hivi kwa faida yako tu wewe msikilizaji. Lakini sina mengi ya kusema isipokuwa tukimaliza malizia tu kipindi, mimi ni kwamba kuna jumbe alitoa ndugu yangu Mhubiri Ramadhani Mbwana, ningependa nishereheshe kwa zaidi kwamba watu wapendane. Tusiwe na mapenzi yale kifaurongo kwamba huyu anampenda huyu kwa ajili ya kitu fulani, ama mume ama mke anampenda mke ama anampenda mume kwa ajili ya mali ama vitu kadhaa. Kwa hivyo la mwisho ya kwamba nikujuze tu msikilizaji kwamba mapenzi ni majani makavu, ukanyagapo huyumia, hayahitaji mabavu. Haya mapenzi hayahitaji nini? Hayahitaji mabavu, lakini tufahamu ya kwamba mwisho wa siku utulivu utayalea. Mungu ibariki kazi mikono yetu, Mungu ibariki Kenya.
Na mmekuwa ni tajamala njema, imekuwa ni Saada na Sudi mpaka hapo kesho inshallah Mungu akipenda. Natumai umefurahika katika kipindi kama hiki. Mashallah, Mwenyezi Mungu atujalie na sisi pia tuwe wenye kupata fawaidi kama hizi na tufungulie vifua vyetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kumbuka sisi ndio wavuvi wa samaki.
Kwenye bahari ya tsunami. Tukutane kesho panapo majaliwa ya Kimaulana.
Qur'ani والدعوات رمضان مدرسة الهداية والتقى، كلية الآداب والطاعات.
Ndiyo mwezi wa ibada kwetu sote, na tena bila ya shida tusiwote. Ndiyo mwezi wa ibada kwetu.